Hawajafa. Wao wenyewe wamegeuka kusema hapana, ngozi ya Mwafrika ni ngozi ambayo kwanza wengi ni vijana, wazee ni wachache. Hata wazee hawajafa, hata wazee hawajafa. Ngozi ya Mwafrika si ni ngozi ambayo hii ni liu, hii ni image ya Mungu, hii ni liu. Sasa kama ile hatukufa, hii mliotengeneza nyingine, hii wimbi la pili hii, mbona kwa jinsi mlivyoitangaza, mlivyoigundua, ilikuwa zisipite wiki mbili tena mmeigundulia Afrika Kusini hapa, jirani kabisa hapa, tunaingiliana nao. Mbona hatujafa kwa ile spidi? Sasa wazungu wanachosema, hii minyani, hii minyani, hii minyani haiangalii, tukigeuzia huku iko, hizi barakoa hazikingi chochote, barakoa hazikingi chochote. Kinacholengwa barakoa ni zilete hofu. Kwanza dunia nzima ivae sare, lakini kwa wenzetu ni maigizo kwamba waseme kama sisi tumevaa lazima Afrika wote mvae, lazima mvae, yani ili mjue tatizo ni kubwa. Wenzetu ni maigizo, wanafahamu. Hebu fikiria, nimeshakwambia, umeshasikia mcheza mpira mmoja amekufa? Umeshasikia mcheza mpira mmoja amekufa kwa COVID? Kama alikufa walitangaza tu ili bwa bwa bwa, ndio maana wakapita, kwa sababu wangejua hivyo wacheza mpira wananunuliwa kwa gharama kubwa sana, wangedhibiti. Wacheza mpira ndio mate yanawatoka, mijasho inawatoka, wanaingiliana mijasho. Umesikia amekufa? Kwa sababu vitu ambavyo vina maslahi kwao wana uwezo wa kuvifumbia macho. Sasa wanapofumbia macho vitu hivyo na wanakuta Waafrika hamwamki, hamwamki. Wanasema hizi kweli nyani, hizi chinjeni. Nasikitika kusema Waafrika mnapelekwa machinjioni, mnashangilia. Waafrika mnapelekwa machinjioni mkiwa mnashangilia. Najua mzungu hizo anasema ni kelele za kuku. Yaani sasa hivi kujieleza kwa mzungu ameshapitisha, kwa sababu Afrika kipande asilimia 99.9 ya Waafrika ama Afrika nchi pengine ni Tanzania tu ambayo ndio, lakini zote zimesalimu amri. Fanya chochote mkuu, fanya chochote. Magufuli tu ndo alisema acha nitangulie kufa lakini nife kishujaa. Na kilichofanyika ni kwamba kusudi la hii COVID ni kusimamisha uzalishaji. Wenzetu uzalishaji wao ni wa viwanda, sio wa kwenda kulima, sio wa kuchinga, sio wa kuuza mayai, sio kuuza mkaranga, sio kuzungusha, ni wa viwanda. Ni kwa viwandani kule kazi zinaendelea. Lakini kile kitendo cha lockdown, vaeni hapa, social distance, sio nini, vinavyolengwa ni kusimamisha kazi nyingi na uzalishaji mwingi, na watu wengi wasifocus juu ya chochote, wafocus juu ya COVID, lakini wao uzalishaji unaendelea. Kwa mataifa ya Afrika yatazidi kuwa na uhitaji ambapo watakuwa wakipokea misaada ya aina yoyote ambayo katika hali yoyote, mimi nakwambia haipiti miaka 50 bara la Afrika na Afrika wapo. Nimekwambia chanzo cha habari hii ni kimetoka mbinguni. Ni wapi? Ni huko utakakonipeleka baada ya kutokunielewa. Mimi naongea na roho yako, unafahamu kweli. Chanzo cha habari hii kimetoka mbinguni. Miaka 50 baadaye Waafrika hawatakuwepo kabisa, hatakuwepo, kwa sababu hata wakisaza wachache, wale wachache watakuwa na visasi moyoni, watakuwa na visasi juu ya ndugu zao. Sasa mimi nimesema tufe, tufe kishujaa. Mmeshamwaga mboga, mwageni na ugali. Mmeshamwaga ugali, mwageni na mboga. Wasaidizi wa rais, hebu dhibitini matamko haya, dhibitini matamko haya ya kwenye visekta hivi vidogo vidogo hivi. Hapa uruhusiwi kuingia mpaka barakoa, hapa uruhusiwi kuingia mpaka. Dhibitini haya, dhibitini. Tufe kishujaa, kufa tunakufa, ingawa yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu wa Danieli, yupo Mungu wa Shadraka, Meshaki.